Kuna siku yoyote uliwahi kwenda sehemu ukapata msaada ukajua kwamba mimi bila kuwa msemaji wa mchongo hiki nisingekipata?
Nishe kupata hiyo kwa acha leo niwape shout out mashabiki wa Yanga.
Ilikuwaje? Nipe kwanza leo.
Ilikuwa nimetoka, ilikuwa ni mechi kati ya Yanga sio na nani. Nilikuwa nakatiza kwa Mkapa.
Ndio.
Nilikuwa na Noah. Nilipopita ile gari yangu kuna shida ya pancha, yani tairi isha upepo.
Yeah.
Kwa nilikuwa sijui. Sasa kuna watu tumekaa nje pembeni pale. Sasa ile gari ilikuwa nimeandika, nimepiga chata kwa semaji la mchongo Simba nini. Alafu nimekatiza katika siku ya mechi ya Ya Yanga.
Yanga.
Sasa kajiuliza, mashabiki mbona kama kumbe haya mambo ya mpira ukichunguza kwa makini kuna upendo upo.
Ndio.
Ukichunguza kuna upendo upo. Sasa nikaona mbona gari kama gari ina dagi hivi, nikabaki pembeni. Nikabaki pembeni sasa pale uwanjani pale. Akaja mtu wa Yanga. Wa mchongo tumekuona live leo. Leo utoki. Mimi nikasema Mungu nimeakanyaga. Nimeakanyaga. Yaani gari imeharibikia uwanjani.
Uwanjani. Na Yanga wanacheza leo.
Yanga wanacheza leo. Kwa pale kitu nilikuwa naogopa. Wakaja kama watano hivi.
Ndio.
Kamba vipi wa mchongo vipi? Kavaa jezi za Yanga kabisa kabisa, bwana nani imezingua kidogo pancha. Yaani unajua jeki unayo? Jeki ipo, wakafungua. Wakafungua jeki bana nini? Hao ni mashabiki wa Yanga.
Wa Yanga sio Simba.
Ni wa Yanga kabisa, wakafungua jeki pale wakanibadilishia. Nilikuwa na spare tire nilikuwa nayo, wakafunga kabisa. Hii ukifika mbele pale badilisha.
Ndio.
Sawa, sasa wakaweka fresh ni washaji fresh. Ngabe chota shilingi 2000 ni. Ngambia yo una hela kutupa sisi wewe. Hao wakaondoka.
I see.
Kwa nikasema kanga, nikasema kumbe wana mpira sio adui bwana.
Ndio.
Mpira sio adui. Kwa toka siku hiyo. Yaani mimi hata mambo ya Simba na Yanga nitawatania kwenye engo ya ucheshi.
Yeah.
Ya comedy nitawatania, lakini sio kwenye engo ya ile ubaya kwamba sio kwamba mambo ya personal.